JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Yeah, hii ni JPS TV Online kwa pamoja tukupashe mwendo na nitaga mama JP Shakira. Leo kwenye pita zetu za kila siku na kazi zetu za kila siku tunakupasha sehemu yoyote ambayo huwezi kupata kwa hapa JPS unapata. Leo tumekuja kumtembelea kaka yetu hapa na kumuuliza baadhi ya maswali na udako hapa kambini ambayo unaendelea na story ambayo inaendelea kuhusu yeye. Tutamjua kwa majina, mimi simfahamu ila atajitambulisha mwenyewe. Vipi bro?
Poa.
Uko poa? Bado umepoa sana.
Sijapoa.
Shida nini?
Ndo nilivyo.
Ulivyo tu. Au jeuri nyingi au
So jeuri.
ni brand? Familia. Vipi? Umevaa shilingi ngapi kwanza juu mpaka chini?
Mimi laki.
Laki. Shati shilingi ngapi?
Hii hapa 19,000.
Chini.
Hii hapa 35,000.
Kwa nini usipande dau kama wengine wanavyosemaga milioni 10, laki 10?
Ule ni ushamba. Yeah.
Kwa nini unahisi ni ushamba na wakati ni real wanaongea?
So lie. Kambini hamna mtu ambaye ana uwezo wa kuvaa ile gharama ambayo wanatajaga wao.
Okay, vipi sasa hivi una demo?
Mimi na mademu. Yeah, so demu na mademu.
Okay, utaongeza watoto lini?
Watatu. Bado sana ila mwezi wa sita. Mwezi wa sita itakuwa ni shega.
Okay, unatarajia utaongeza wanawake wangapi?
Watatu.
Watatu, hakuna wanne.
Wanne hadi mwezi wa tisa kule.
Kwa hiyo hata bado, yani kwa fikra zako sasa hivi, yani unatarajia utakuwa na wake wangapi?
Mimi tawaga wengi sana.
Yeah. Wangapi?
Yaani wengi, yani utakuwa unasikia sikia matukio yangu.
Okay, vipi unapenda wanawake wa aina gani? Wa aina gani yani?
Mimi kama wewe.
Thank you. Sasa mimi nikoje?
Uko poa.
Niko poa.
Yaani ujioni
No, sijioni.
poa sana, mwanamke fulani hivi amazing, ya uko poa.
Niko poa.
Yeah.
Okay, vipi sasa hivi unaishi na wanawake wangapi?
Na umoja.
Na mmoja. Hapo nyuma kitu kiangalia ulikuwa na wanawake wawili. Vipi, nani kati ya wawili nikatoka?
Edi.
Teddy. Oh, kwa nini sasa imekuwa hivyo? Na Teddy hivi ndio bi mkubwa au ni bi ndogo?
Bi mkubwa.
Bi mkubwa. Kwa nini bi mkubwa ameamua kwenda kuachia bi ndogo nafasi?
Mimi sijui maana mimi nilikuwa sipo. Yaani nilikuwa niko Kigoma.
Kwa hiyo haujui sababu ya mke wako kuondoka pale nyumbani? Vipi, hakuna changamoto yoyote ambayo umepitia wewe kati ya wewe na mke wako ikapelekea kwa wewe na kuachana au kwenda nyumbani?
Kabla sijaenda ndo alitokea hayo.
Yeah.
Ila nilivyoenda nishaanza kurudi kwa sababu nilikuwa da. Nishaanza kurudi niko Kigoma, nilikuwa na genge yangu ya kwenda kula maisha. Kanipigia simu sijui leo naenda kwetu nini. Mimi nikavunga zangu nikafikiri ni utani, ikakuwa ni serious. Sawa, nikakubali matokeo.
Ya, unahisi kwamba alifikiri kwamba umeenda kula life na mademu wengine au ndo sababu kubwa ya kuondoka kwao? Au kuna chingine ambacho mligombana sisi watu ambao hatujui?
Yeah, yani sijui kama ndo sababu, maana mimi nilikuwa tu namuelekeza jinsi ya kuishi. Japokuwa nilikuwa niko huko nilikuwa namuelekeza kwenye simu. Ila sijui kama kilimkwaza kiupande wake, ila mimi kivyangu ilikuwa ni shega.
Kwa hiyo ukumbuke chochote au tukio yote ambayo mlifia kabla wewe ya kwenda? Kwa hiyo aliondoka tu bila sababu.
Kulikuwa kuna sababu ila sio sababu ya kufika maamuzi ya kwenda kwao.
Ya sababu gani ndio tunataka tujue sasa. Kijana kama wewe mke ni mkubwa kaondoka na akakuacha.
Hiyo sababu hiyo ni siri yangu mwenyewe.
Nataka kujua kwa nini Teddy kaamua kuachia nyumba mwenzake na angali ni star ambaye anajulikana hapa nyumbani, akaamua kusarenda akarudi nyumbani.
Sababu hiyo ni yani hiyo sababu nikikuambia itakuwa poa.
Mimi kama Piskali ningetaka kujua
No.
kwa nini sasa.
Hiyo nimebania kabisa hiyo hapana.
Kwa hiyo tuseme Teddy ameamua tu kwenda nyumbani kisa haujui kisa yote ile.
Kuna kisa ila hiyo kisa hiyo sitaki kuiongea. Kwa sababu ni kisa ya kifamilia tuongee.
Oh. Familia.
Okay, vipi unapanga kumrudisha au ndo ameenda mazima?
Bado bado sana, ila Mungu akisaidia atarudi.
Atarudi.
Yani bado sana, ila Mungu akisaidia atarudi.
Ila wewe una mpango wa kumrudisha.
Ila sio sasa hivi.
Kwa nini sasa?
Nimemwacha kwanza aende kwanza apoze hasira yake.
Okay, kwa hiyo hata ukisikia tena natoka na mwingine gisa amerudi nyumbani huna noma yoyote.
Sina noma.
Sababu gani wakati ni mke wako?
Yani yeye atakavyotaka ambacho atakachokifanya kule nyumbani kwao. Hayupo tena kwenye miliki yangu mimi. Inabidi ajiamulie maamuzi yake.
Mwenyewe. Ila ushaenda kumwomba arudi nyumbani myajenge tena au uulize sababu? Sababu umesema kwamba hutaki kutaja, lakini ushaenda nyumbani kumuuliza vipi unaweza ukarudi nyumbani?
Bado, maana sio siku nyingi ameondoka kwenda kwao. Bado, afu nilikuwa na business nyingi sana.
Kwa hiyo business yako ndo muhimu kuliko hata mkeo.
Inaniingizia hela. Unajua yeye mwenyewe bila hela hawezi akaishi na mimi. Yeah.
Kwa hiyo unathamini hela kuliko mke wako Teddy, kama Teddy.
Ni lazima, hela ndo kila kitu kwenye maisha. Yeah.
Ila akitokea hata sasa hivi ndo kamchukua, unaweza kaenda kumchukua au bado unampenda au umpendi, tungetaka kujua.
Kumpenda.
Yeah.
Kumpenda nampenda. Yeah. Ila kumrudisha ndo bado sana.
Kwa sababu gani sasa?
Sababu mimi si nishakwambia sababu. Aende kwanza kutuliza hasira yake.
Au ulikuwa unafanya upendeleo kati ya bi mkubwa na bi mdogo? Unajua watu wakiwa wawili lazima changamoto kama hiyo iwepo. Kwa unapendelea bi mdogo sana au hivyo tu?
Hapana. Wote ilikuwa ni sambamba, ikifika turu ya huyu naenda kwa huyu, ikifika nini nini. Nikinunua kitu, nikitoka huko da Kigoma nini nakuja naletea vitu, kila mtu anapata thamani yake.
Sasa mimi hapa ambacho nimeona Teddy ameamua kuondoka kwa sababu hautulii. Sababu hata cha kwanza hapo ushasema mimi nataka na mapiskali wengi na mademu wengi kama wewe. Sasa lazima hapo hata ingelikuwa wewe ungerudi tu.
Hapana, sasa we hapa ndo umejua kuwa mimi na mademu, ila hata nyumbani kwetu hakuna ambaye anajua kuwa mimi na mademu. Yeah. Yaani wewe ndo mtu wa kwanza kujua kuwa mimi na mademu.
Na mademu. Vipi unaweza kututajia demu wako mmoja?
Naitwa Zena.
Nani?
Zena.
Kwa hiyo ndo binti tatu huyo.
Yeah.
Kwa nini umeamua kuchukua mwingine watatu jamii na wakati umri wako bado mdogo sana, hapo bado hujafika hata 25?
Bado sana, ila ndo ambavyo maisha yalivyo.
Hivi umekosa nini kwa wake zako wawili mpaka ukachukua mwingine watatu?
Yaani kujiamulia, yani maamuzi yangu mimi.
Maamuzi yako. Kwa fikra zako mwenyewe, huna changamoto gani? Yaani una changamoto gani ambayo inakutokea mpaka uchukue watatu?
Hakuna. Ni maamuzi yangu tu.
Maamuzi yako ile lazima uchukue maamuzi ukiwa na sababu.
Hakuna sababu, ndio maana nakwambia hakuna, ila maamuzi yangu tu, nimeamua nachukua nikiwa tatu, yeye naye akae kama wale. Hapo inaenda.
Haya, vipi na washauri ambao sasa hivi kila mtu style ya kambini ishakuwa ni kuchukua wake watatu, wawili, wanne. Wewe kama wewe unawaambiaje hao?
Unajua mimi nina kazi. Sasa kama wao wanafikiri kuwa mimi na umri mdogo, eti sijui kama ni kiburi ya nini, eti ndo naenda na waoa. Ila mimi na kazi tena kubwa na niingizia hela sana. Kwa sasa hivi kupitia kazi yangu na pikipiki mbili. Yeah. Kwa hiyo wenyewe wajipange, wasifikiri eti mimi nawaoa, eti naoa kubure, mimi na kazi. Yeah, so eti ni wanasemaga ni ile eti hapana, mimi sichukulii kwa eti. Mimi nachukua najiamini kivyovyote mimi ni.
Kuna kazi gani sasa hivi ambayo unafanya?
Mimi na kazi ya kuposti. Posti mizigo ya kwenda nchi ya tatu. Ya, inaniingizia hela sana.
Okay. Ya familia au ya binafsi mwenyewe?
Ya kwangu mwenyewe, yani na connection zangu mimi ambazo nafanya naenda.
Kwa hiyo umri si kitu, pesa ndo Yeah.
Ndo kitu ya.
Kwa hiyo leo ambao wanategemea familia au watu wa Ulaya hawana kazi, utawaambieje? Watafuta au waendelee kukaa hivyo hivyo?
Watafute, maana simu siku moja itakata. Ya, au familia siku moja watasambukana nini, baba anaenda kwake sijui nini. Ya, lazima tu atafanya kazi, ni lazima tu atapigwa pigo la maana, ni lazima.
Ila nawe tukiangalia upande wako, kazi yako ya kuposti kule mambo ya kikati nayo inakuwaje? Una kazi nyingine ya private?
Mimi ndo maana nitangulia kuambia na boda mbili. Na kwa sasa hivi najipanga, nikienda da, nikirudi hivi nakuja kutengeneza hoteli pale maeneo ya Lise.
Okay, sio mbaya. Kwa hiyo waache kutegemea mambo ya Ulaya. Vipi, unaweza kuwapa nani mshahara kidogo wa kuanzilisha akikuomba lakini
Mimi mshahara
au kipato chochote kile chukua kia kuanzilisha.
cha kufanya wanitafute, maana mimi sina haja ya kutafuta mtu. Ya. Ila kabla ya kuja kwangu akuwe aishafanya kitu kimoja cha maana cha kunionyesha mimi.
Yeah.
Yaani nikitaka kumpa zile hela zangu namwambia hivi, wewe unataka ufanye kitu gani? Sijui nataka nianze kuendesha boda au nataka ninunue boda au nataka nianze kuuza kahawa nini? Ya, kitu kama hicho ndo nampa hela zangu. Ila kama ana sababu simpi hela zangu.
Okay, hivi unajilinganisha na nani hapa camp kwa hela ambazo unazo sasa hivi?
Kwa hela ni Nyagomeni.
Yeah. Nyagomeni, unajilinganisha naye.
Ya.
Amekuzidi au?
Ule hajanizidi mimi hela.
Kivipi sasa?
Tuko sawa sawa.
Yeah.
Ya, anzidi mimi hela.
Yeah, anatoa muziki lakini muziki wake unalipa sana kuliko wako.
Hapana. Haulipi.
Haulipi chochote kile. Kwa hiyo wewe una TV kama kwake au una nini kama cha kwake tuseme hapa, yaani kwa vyanzo gani ambavyo unaweza kusema kwamba mimi ninavyo ambavyo tuseme tunalingana Nyagomeni?
Nyagomeni kwanza yeye anategemea YouTube, tuseme kwanza YouTube, TikTok, sijui wapi ndio ambavyo anategemea inamuingizia hela.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nategemea kuposti pikipiki mbili. Unajua kwa wiki naingiza ngapi kwa pikipiki mbili? Kwa siku ni 10,000, piga hesabu kwa wiki naingiza ngapi? Sasa Nyagomeni kwa wiki huwa haingizi hizo hela ambazo mimi naingizaga.
Unategemea kuwa mtu gani kwa miaka ya baadaye?
Mimi nategemea kuwa mtu mkubwa, niwe kama kina Bill Gates nini, si unaelewa? Yeah.
Okay, sio mbaya. Vipi bi mkubwa naye akitaka kuondoka leo anaweza kaondoka tu au vipi kama Teddy?
Yule bado kwa sababu yeye huwa anaga mambo ya nini, yani nikimwambia mara moja anakubali, ati tulikuwa tunabishana bishana kidogo.
Kwa hiyo Teddy ni mbishi sana kwenye ndoa yake.
So sana kidogo.
Yeah.
Yeah.
Okay, kwa hiyo ndio hiyo na hiyo ni sababu mojawapo ya mwanamke kuondoka kwa sababu mwenyewe ushasema kwamba ni mbishi kule kwa bi mdogo.
Sasa mimi hatukuvurugana kwa sababu kama hiyo. Ya, kuna wengine sababu. Ya.
Kwa hiyo bi ndogo bado yuko pale pale. Okay, vipi ni neno moja basi kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia na ambao wanataka kukusupport.
Ambao nataka kunisupport. Mimi nawaambia nawapenda, nazidi kufuatilia. Tuseme ni TV yako au yetu, naendelee kuifuatilia. Hapo nitakuwa nimeoa.
Vipi unamjua Janja Nest?
Ernesto.
Yeah.
Yule ni mdogo wangu.
Sina kazi yake nyingine private ambayo unajua.
Ya ulinzi.
Okay, ni mlinzi wa sehemu gani?
Ana kazi yake pale pale. Ya.
Okay, anafanya kazi gani? Yaani ni mlinzi wa nani? Tungetaka kujua bosi wake anafanya analinda nini?
Bosi wake anaitwa Papa Kembo. Ya, analinda sehemu moja hivi.
Yeah.
Sielewi yani, sielewi.
Okay, kumbe Janesto ni mlinzi wa Kembo, Kembo jameni, jameni. Okay, mke wake tunampendaga sana yule Mary. Na tukizingatia tunasikia na kazi yake private ya kuuza karanga na mihogo jameni. Sijui kama ionaje hiyo familia.
Hiyo familia yani hapo hakuna matokeo, matokeo ni mabovu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ungewasaidia hata pesa kidogo.
Shida dogo ana kiburi. Unajua yule ni mdogo wangu kabisa, mtoto wa mamangu mdogo. Shida ananiwekea kiburi, nisimsaidie apambane kwenye muziki wake.
Aisee, hii ni JPS TV Online kwa pamoja tukupashe. Tumefurahi sana kupiga story na wewe kaka wetu. Vile unajua sikusikia jina lako vile sijakula jina lako na sikusikia vizuri.
Mimi naitwaga Vincent Visco OG, Bisho la Canada.
OG. Vipo kwenye group gani hapa kambini?
Group Family Fashion and Trending.
Yeah. Okay, asante sana kwa kupiga kipindi hichi mpaka mwisho. In JPS Online pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.